Wewe ni moja kati ya viongozi wanadiplomasia ambao walikuwa wakikitumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, amini chama cha Chadema. Lakini kwa sasa hivi tunaiona Chadema ni kama haijatulia, haijakaa sawa, na kila siku tunaona baadhi ya viongozi wa Chadema wakitoka huku na kuelekea upande wa pili. Hili unalizungumziaje kama mtu ambaye ulikujenga chama hicho katika misingi mizuri sana?
Mimi nadhani waulizwe tu wenyewe, kwa sababu mimi sitaki, nilishatangaza nimejitoa kwenye active party politics na sitaki kuingia kwenye mjadala unaohusu ndani ya chama.
Tunazungumzia tu kama hali ya kidiplomasia, si kwamba tunataka kuyajua yale yaliyoko ndani ya Chadema, ile hali tu.
Na hali ya kidiplomasia mimi nachukua vyama vyote kama ni vyama vyangu, kwa sababu mimi nikifika Stockholm kuna wana Chadema, kuna wana CCM, kuna wana nani, wote ni wa kwangu. Lakini ukinipeleka kwamba tunaona kuna mambo yanafanya hivi na hivi, hayo ni ya kwao.
Na katika Stockholm Watanzania kule vijana tunashiriki kwa kiasi gani, namna ambavyo unatuona tunavyojishughulisha katika shughuli mbalimbali, tuko vipi?
Vijana wangu walioko kule ambao ni Watanzania hawajabadilisha uraia, wanachakarika kama wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri pale hakuna tatizo kabisa.
Nashukuru sana.
Haya baba, nadhani nina mgeni wangu amenitafuta muda mrefu.